Walilopata viongozi hao wa Marsabit, kwani kwenye kazi hakuna ugeni. Haya basi, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amesisitiza kuwa pana haja ya kufanya marekebisho ya katiba ili kuipanua serikali na kutosheleza jamii zote nchini. Atwoli ambaye alikuwa huko Busia na viongozi katika hafla ya mchango alisema kuwa katiba mpya itakuwa na manufaa kwa Wakenya wote.
Support the calls for referendum because we need a united nation. I was in the 10th parliament. I have been in the 11th parliament. I am now in the 12th parliament. The best parliament where resources were followed properly and used properly was the 10th parliament, where we had the prime minister.
Na mtu mwingine asiseme, oh, nilisikia David anasema huko Ulaya, tukibadilisha hii mambo ya all inclusive itakuwa one party. Sio one party, he misunderstood. We are opening up constitution for competitors, ili yule mtu amekosa asirudi nyumbani kuorganize watu yake na kupigana, aambiwe kaa hapa. Na kila province ya zamani ama any leading political party itapeana mtu, na ndio nilisema Uhuru haendi because watu wa kwao Central wakileta yeye, Mluhya hatakuwa na haki ya kusema sisi hatutaki yeye awe asiwe prime minister.